بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وإذن الله جل وعلا tutaendelea na darasa zetu, bilkhusus darasa za asiratu nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad bin Afifi Al-Bajuri الشهير بالخضري رحمه الله تعالى. Na darasa yetu ya mwisho ya Muharram 25 mwaka 1444 Hijiria tulisimama kwenye fardhul hajj. Kwa hivyo leo tutaendelea na darsa hii kuanzia mwaka wa sita, kwa sababu hapo ilikuwa ndio mwisho wa tukio la mwaka wa tano kama ilivyoelezwa kwenye kitabu. Kwa tutaanza na mwaka wa sita ambao ataanza na tukio la saria ya Muhammad bin Maslama ambayo inafahamika kwa jina la Sariyatul Qurta. Kwa tutaanzia hapo insha Allah na mengineyo yatakayofuatia kwa kuzingatia wakati wetu. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Rahim. As-sanatu as-sadisa. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: السنة السادسة, mwaka wa sita, yani hijiria, tangu kuhamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Mwaka wa sita tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefanya hijra ya Madina. Katika matukio yaliyojitokeza ni Sariyatul Qurta, kikosi cha Al-Qurta au saria ya Muhammad bin Maslama ambayo alipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu ambayo itatajwa hapo. Anasema wali ashrin khalawna min muharramin as-sanata as-sadisa, kwa siku 10 zilizopita katika mwezi wa Muharram wa mwaka wa sita. Wali ashrin khalawna, na kwa siku 10 zilizopita min Muharramin, katika mwezi wa Muharram, yani tarehe 1 mpaka tarehe 6, zimepita siku 6, tarehe 1 mpaka tarehe 10 katika mwezi wa Muharram mwaka wa sita. Arsala alayhi salatu wassalamu Muhammad ibn Maslamata radhiyallahu anhu fi 30 rakiba, alimpeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam, alimpeleka Muhammad bin Maslama akiwa pamoja na wapanda farasi 30, fi 30 rakiba, akiwa pamoja na wapanda farasi 30, lishanni algharati ala Bani Bakr bin Kilab, kwa ajili ya kufanya mashambulizi dhidi ya kabila la Bani Bakr bin Kilab, kwenda kuwashambulia. Mtume صلى الله عليه wasallam alimtuma Muhammad bin Maslama aende kuwashambulia Banu Bakr ibn Kilab alladhina kanu nazilina binahiyati Dhariya, Banu Kilab ambao walikuwa wakiishi na ni wenye kushikia katika sehemu ya Dhariya, yani wenye kuishi hapo, makazi yao yako katika sehemu ya Dhariya. Hapa anaeleza kwamba Dhariya ni qaryatun, ni kitongoji li Bani Kilab ala tariq al-Basra, ni kitongoji ambacho kiko njia ya Basra, njia ya kwenda Basra, na kitongoji hiki ni cha Bani Bakr au Bani Kilab. Wa hiya ila Makkah aqrab, na kitongoji hicho au kijiji hicho kiko karibu zaidi na Makka kuliko Madina. Ijtamaa biha Banu Sa'd wa Banu Amri ibn Handhala lilharbi, walikusanyika katika kijiji hicho Banu Sa'd na Bani Amr bin Handhala kwa ajili ya kupiga vita. Thumma istalahu wanisba, kwa ajili ya kupigana vita. Thumma istalahu, kisha wakapatana. Wanisbat ilaiha dharawi, dhariya dharawi, dharawiyun, kama ilivyokuja katika Mu'jam al-Buldan ya Al-Yaqut al-Hamawi. Fasara ilayhim yakmunu an-nahara wa yasiru al-layl, akawaendea wao hao Banu Kilab hali ya kuwa anajificha katika wakati wa mchana na anatembea katika wakati wa usiku. Kile kikosi kilichotumwa kikawa wakati wa mchana kinajificha mahali kinapumzika, usiku ukiingia wanaanza safari wanaelekea, kwa sababu baina masafa yaliyopo baina ya kijiji cha Dharia na Madina ni siku saba, ni usiku saba. Wametembea usiku wa kwanza, usiku wa pili, usiku wa tatu, mpaka usiku wa saba ndio wanafika katika kijiji hicho. Kwa hiyo wakawa wakati wa usiku wanatembea, wakati wa mchana wanajificha. Hatta dahamahum faqatala minhum 10, mpaka akawavamia wao na akaua katika wao watu 10. Kikosi hicho kikiongozwa na Muhammad bin Maslama. Waharaba baqihim, na wakakimbia waliobakia katika wao. Fastaqat as-sariyatu an-na'ama washiyah, kikosi kikateka kikaswaga, kikawaswaga wanyama na mbuzi na kondoo, kikawaswaga wote. Waadu raji'ina ila al-Madina, na wakarudi hali ya kuwa ni wenye kurejea Madina. Waqad iltaqaw wa hum aidun bi Thumama bin Uthala al-Hanafi, na walikutana njiani, walikutana na hali ya kuwa wao ni wenye kurejea Madina. Walikutana na Thumama ibn Uthala al-Hanafi, min Bani Hanifa, min udhamai Bani Hanifa, katika wakuu wa Bani Hanifa, wale ashrafu na udhamaa wa Bani Hanifa kule sehemu za Al-Yamama. Mkubwa wao ni huyu Thumama ibn Uthala. Walimkuta wakamchukua wakamteka, yani min udhamai Bani Hanifata faasaruhu wa hum la ya'rifunahu, wakamteka na hali ya kuwa wao hawamjui nani, wakamwona wakamteka, wakamchukua mateka yani. Falamma atau bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arafahu, wakati walipomwendea naye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtambua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokwenda naye kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamtambua, huyu si Thumama ibn Uthala ambaye ni katika udhama wa Bani Hanifa huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtambua. Waamalahu bimuntaha makarim al-akhlaq, na akaamiliana naye akamtendea yeye ukomo wa tabia tukufu, yani ukomo wa makarim al-akhlaq, mwisho wa akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamiliana naye kwa akhlaq za juu kabisa, akamkirimu, akamfanyia ihsan. Fa innahu atlaqa isarahu ba'da thalathin aba fiha al-inqiyad lilislam, kwa hakika alifunguliwa pingu. Utliqa au atlaqa, Mtume sasa alimfungua pingu, alifungua isarahu pingu zake baada thalathi, baada ya nyusiku tatu, baada thalathin, baada ya nyusiku tatu, yani baada thalathi layali. Angesema baada thalathatin, basi ingekuwa ni baada ya siku tatu, yani thalathati ayyam. Sawa. Kwa baada ya thalathi, baada ya thalathi layali, baada ya siku tatu alifungwa yule. Mtume swalla salam akasema mfungueni baada ya siku tatu. Aba fiha alinqiyada lilislam, alikataa katika siku hizo tatu kufuata Uislamu. Kila akiambiwa jambo la Uislamu anakataa. Baada an urida alayhi, baada ya kudhihirishiwa Uislamu juu yake, akaambiwa Uislamu kwa hivi na hivi na hivi, kila akidhihirishwa anakataa. Ndani ya siku tatu hizo Mtume swalla sallam akasema mfungueni, msimfunge tena. Walamma raa Thumamatu hadhihi almuamala, Thumama ibn Uthala alipoona muamala huu wa hadhihi almakarima, na alipoona matukufu haya, Raa min al-abath an yattabi'a hawahu wa yatruka dinan imaduhu al-mahamid, akaona ni katika mchezo, katika jambo la upuuzi la mchezo, kufuata matamanio yake yeye na kuiacha dini ambayo nguzo yake ni mambo mazuri. Wayatruka dinan, na kuiacha dini ambayo imaduhu, nguzo yake, almahamidu, ni mambo mazuri. Sasa mimi niache nifuate matamanio yangu, nimeambiwa kuhusu Uislamu, Uislamu wenyewe ndio huu, dini yenyewe na hii na mambo haya, niache kufuata jambo hili nifuate hawa ya nafsi yangu, itakuwaje? Farajaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aslam ghaira mukrahin, akarejea kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akasilimu, na akasilimu pasi na kutenzwa nguvu. Kwa sababu pale angesilimu inaonekana kama vile anasilimu kwa ajili ya ili afunguliwe. Kashafunguliwa, kashakaa ametafakari, basi akarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kusilimu pale pasi na kutenzwa nguvu na yoyote. Wa khataba ar-rasula sallallahu alaihi wasallam biqawli, na akamsemesha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli yake, kwa kusema kwake, akawa anamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammadu, ewe Muhammad, wallahi ma kana ala al-ardi min wajhin abghadhu ilayya min wajhika, ninaapa kwa Allah, haukupatikana juu ya ardhi uso wowote uliochukiza zaidi kwangu mimi kuliko uso wako. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anamchukia kama wewe katika hii dunia, hakuna mtu ambaye alikuwa anamchukia kama wewe Muhammad. Faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya, umepambaukiwa uso wako, yani umekuwa uso wako unapendeza zaidi katika nyuso kuliko nyuso zote. Ahabba alwujuhi, inapendeza zaidi katika nyuso kulliha zote, ilayya, kwangu mimi. Uso wako sasa hivi ndio unapendeza zaidi kuliko uso wote katika ardhi. Wallahi ma kana ala al-ardi min dinin abghadhu ilayya min dinika, ninaapa kwa Allah, haukupatikana juu ya ardhi, haikupatikana juu ya ardhi dini ambayo inaichukia zaidi kuliko dini yako. Hakuna dini ambayo inaichukia kama huu Uislamu. Nilikuwa nauchukia sana Uislamu. Faqad asbaha, basi imepambaukiwa hiyo dini, ahabba dini kullihi ilayya, ndiyo dini inayopendeza zaidi kuliko dini zote kwangu mimi. Wallahi ma kana min baladin abghadhu ilayya min baladik, ninaapa haukupatikana mji wowote unaochukiza zaidi kwangu mimi kuliko huu mji wako wa Madina, na uchukie ulikuwa mji wa Madina. Faqad asbaha ahabba albilad ilayya, sasa umekuwa unapendeza zaidi katika miji kwangu mimi. Fasurra alayhi salatu wassalamu kathiran biislamihi, akafurahishwa Mtume alayhi salatu wassalam sana kwa kusilimu kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafurahi sana kwa vile alivyosilimu Thumama ibn Uthala al-Hanafi. Lianna min waraihi qauman yuti'unahu, kwa sababu nyuma yake kuna watu wanaomtii. Mtume sallallahu alayhi wasallam yatazama mambo kwa upana zaidi, kwa akaona kwamba huyu kusilimu kwake ndio ukombozi kwa jamaa zake, watasilimu tu jamaa zake, kwa sababu huyu ni mtu anayemtii. Walamma rajaa Thumamatu ila biladihi, wakati aliporejea Thumama kwenye mji wake, marra bimakkata mu'tamira, alipitia Makka hali ya kuwa ni mwenye kufanya umra. Wa adhhara fiha islamahu, na akaudhihirisha katika huo mji wa Makka, akadhihirisha Uislamu wake katika mji huo wa Makka. Faaradat Quraishu idhaahu, wakakusudia Makuraishi kumuudhi, kumfanyia jambo la udhia, wakakusudia kufanya hivyo. Fadhakaru ihtiyajahum lihububi liyamama, wakakumbuka mahitajio yao au kuhitajia kwao nafaka za aliyamama, allati aliyamama ambayo minha Thumama, kutoka kwenye aliyamama hiyo anatokana Thumama. Asema fadhakaru ihtiyajahum lihububi liyamamati allati minha Thumamatu fatarakuhu, wakakumbuka kuhitajia kwao nafaka za aliyamama, aliyamama ambayo katika aliyamama hiyo ndiyo anatoka Thumama.
Fatarakuhu, wakamwacha, kwamba tukimuudhi huyu, kama tutampiga huyu au tukimfanyia jambo lolote baya tutajidhuru wenyewe, kwa sababu huyu Thumama bin Uthala atoka Aliyamama. Sisi chakula chetu chote, nafaka zetu zitoka huko Aliyamama, ngano, shairi na vitu gani vitoka Aliyamama. Sasa tukimuudhi mtu huyu, na huyu ni mkubwa huyu, wanaweza kutukatia sisi msaada, alafu tutadhurika sisi. Watu wa Maka wakalikumbuka hilo. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo, faqad halafa huwa alla yursila ilayhi min al-yamamati hububan hatta yu'minu, aliapa, alikula kiapo yeye Thumama kutowapelekea wao kutoka al-Yamama nafaka yoyote mpaka waamini kwamba hao jamaa wa Maka mimi sitawapelekea nafaka, nitawaambia jamaa zangu tuwakatie swala la nafaka, tusipeleke kwa chakula mpaka waamini. Fajahidu jiddan, wakapata tabu, wakapata ukame mno, wakapata tabu mno. Walam yarau buddan min alistighathati bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na wao hawakuona budi isipokuwa kuomba msaada kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa Maka wakataka wakapita kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'amalahum alayhi salatu wassalam bima jubila alayhi min ash-shafaqati wal marhama, akaamiliana nao mtume alayhi salatu wassalam, hao watu wa Maka kwa vile alivyopewa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, bima jubila alayhi, kwa vile alivyopewa, kwa vile alivyoumbwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake, min ash-shafaqati, nao ni upole, mimi ni ya bayani nasema nao ni upole, wal marhama huruma, akaamiliana nao kwa huruma. Wa arsala bi Thumamata an yu'ida alayhim ma kana yatihim min aqwati al-yamama, akapeleka ujumbe mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea ujumbe mtume sallallahu alaihi wasallam Thumama kuwarejeshea watu wa Makka kile ambacho kilikuwa kinawajia wao katika vyakula kutoka al-Yamama, min aqwati al-Yamama, katika vyakula vya al-Yamama, kwamba wapeni vyakula, msiwakatalie, msiwanyime. Fafaal, akafanya hivyo Thumama ibn Uthala. Waqad kana lihadha ar-rajul al-karim al-asl, na alikuwa ana huyu mtu mkarimu wa asli, huyu mtu mwenye utukufu wa asli, palikuwa na nini? Qadamu rasikhatun fil islam, ushujaa wenye kuthibiti katika Uislamu. Palikuwa na ushujaa wenye kuthibiti fil islam aqiba wafati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufariki mtume sallallahu alaihi wasallam, mara tu baada ya kufariki mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani mtu huyu alikuwa na umadhubuti katika Uislamu baada ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Hina martadda aktharu ahli biladi, wakati waliporitadi wengi katika watu wa mji wake, kama ilivyofahamika kwamba katika fitna aliyoleta kule Musailimatul Kadhab alidai utume, alafu pia vile vile walishawishika watu wa Yamama kurtadi, wakaacha Uislamu wakaingia katika ukafiri baada ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika watu waliobakia kwenye Uislamu na kuthibiti sawa sawa ni Thumama ibn Uthala al-Hanafi radhiyallahu anhu. Kuna wanasema waqad kana lihadha ar-rajul al-karim al-asl qadamu rasikhatin fi al-islam aqiba wafati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam hina irtadda aktharu ahli biladihi. Hakika palikuwa kwa huyu mtu mwenye asili tukufu palikuwa na ushujaa wenye kuthibiti katika Uislamu baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati waliporitadi watu wengi katika mji wake. Fakana yanha qaumahu an ittiba'i Musailimata al-kadhab, fakana yanha qaumahu an ittiba'i Musailimata, na alikuwa anawakataza jamaa zake kumfuata Musailimatul kadhab. Wa yaqulu lahum, na alikuwa anawaambia iyyakum wa amran mudhliman la nura fihi, tahadharini na jambo lenye kiza ambalo halina nuru ndani yake. Jambo la Musailima ni jambo lina giza, halina nuru. Wa innahu la shaqa'un katabahu Allahu ala man ittaba'ahu, hakika huo ni uovu ambao Allah subhanahu wa ta'ala Amemwandikia yule ambaye atamfuata Musailima. Fathabata ma'ahu kathirun min qaumihi radiyallahu anhu, wakathibiti wengi, wakathibiti pamoja na yeye wengi katika jamaa zake radiyallahu anhu. Watu wakathibiti katika Uislamu wao, hawakuyumba, hawakuritadi. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Naam, ghazwat Bani Lihyan.
قال رحمه الله تعالى: غزوة بني لحيان. بنو لحيان هم الذين قتلوا عاصم بن ثابت وإخوانه، ولم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم حزينا عليهم متشوقا للقصاص من عدوهم حتى ربيع الأول من هذه السنة، فأمر أصحابه بالتجهز ولم يظهر مقصده كما هي عادته عليه الصلاة والسلام في غالب الغزوات، لتعمى الأخبار عن الأعداء. وولى على المدينة ابن أم مكتوم رضي الله عنه، وصار في 200 راكب معهم 20 فرسا، ولم يزل سائرا حتى مقتل أصحاب الرجيع، فترحم عليهم ودعا لهم. ولما سمع به بنو لحيان تفرقوا في الجبال، فأقام عليه الصلاة والسلام بديارهم يومين يبعث السرايا فلا يجدون أحدا. ثم أرسل بعضا من أصحابه ليأتوا عسفان حتى يعلم بهم أهل مكة فيداخلهم الرعب، فذهبوا إلى كراع الغميم. ثم رجع عليه الصلاة والسلام إلى المدينة وهو يقول: آيبون تائبون لربنا حامدون، أعوذ بالله من وعثاء السفر وكآبة المنقلب وسوء المنظر في الأهل والمال.
Naam, ghazwat Bani Lihyan, vita vya Bani Lihyan. Tumeona mwanzo kabisa tulisema kwamba ikisemwa saria basi ni vile vikosi ambavyo Mtume swalla salam huwa anavituma na masahaba zake kwenda katika miji fulani kwa ajili ya mapigano. Kikosi ambacho Mtume swalla salam hakuweko kinaitwa saria, na kama alihudhuria inaitwa ghazwa. Sasa hii iliyotangulia hapa al-Qurta ilikuwa ni saria, ambayo ni saria ya Muhammad bin Maslama, alimtuma Muhammad bin Maslama. Ama hii ya pili, hii ni ghazwa, kwa sababu Mtume swalla sallam mwenyewe alikuwepo. Ghazwa Bani Lihyan. Banu Lihyan hum alladhina qatalu Asim ibn Thabit wa ikhwana. Hao Banu Lihyan ni wale ambao walimuua Asim bin Thabit na wenzake, waliwaua. Walam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazinan alaihim, aliendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye kuwahuzunikia wao, mutashawiqan lilqisas min aduwihim, mwenye kutamani kisasi kwa maadui zao, kwamba atakulipiza kisasi, kuwalipizia wale maadui waliowaua kina Asim bin Thabit. Mutashawiqan lilqisas, mwenye kutamani kisasi, min aduwihim, kwa maadui zao, hatta Rabi'in al-awwal min hadhihi as-sana, mpaka ulipofika mwezi wa Rabi'in al-awwal, mwezi wa mfungo sita, mpaka ulipofika mwezi wa Rabi'in al-awwal katika mwaka huu. Faamara ashabahu sallallahu alaihi wasallam bitajahuz, akawaamrisha masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake kujiandaa. Walam yudhhir maqsidahu au maqsadahu, walam yudhhir maqsadahu, yani makan qasdihi, ismu makan, hakudhihirisha, hakuwadhihirishia mahali pake makusudio, mahali alipokusudia. Mtume swalla salam hakudhihirisha kwamba anakusudia kwenda wapi, kwamba jamani twendeni lakini tunakwenda mji fulani, hakudhihirisha. Walam yudhhir maqsadahu, na hakudhihirisha mahali pake pa kukusudiwa au mahali alipokusudia. Kama hiya adatuhu alayhi salatu wassalam fi ghalibi alghazawat, kama ilivyokuwa ndiyo kawaida yake kudhihirisha kwamba jamani tunakwenda kwa bani fulani, tunakwenda kwenye kabila fulani, tunakwenda kwa bani Quraidha. Alikuwa akidhihirisha wazi, ndio kawaida yake. Kama hiya adatuhu alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuwa ndio ada yake Mtume alayhi salatu wassalam fi ghalibi alghazawat, katika vita vingi alikuwa akilidhihirisha hilo.
Ila katika tukio hili, vita hivi na vita vya Tabuk, hakudhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam maksadi yake. Limadha? Lita'mal akhbaru 'anil a'da'i, ili zijifiche habari au ili zifichike habari, pia unaweza kusema ili zijifiche habari kwa maadui, maadui wasijue kitu. Wawalla 'ala almadinati ibn Ummi Maktum, na akamtawalisha Madina Ibn Ummi Maktum radhiyallahu anhu, kwamba wewe utabaki hapa, utawaswalisha watu, utahukumu kesi zao, tulisimamia jambo la mji. Wasara fi mi'atay rakibin ma'ahum 20 farasa, akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na pamoja na wapanda farasi 200. Alikuwa akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na wasafiri 200, waliopanda wanyama 200, ma'ahum 20 farasa, na hali ya kuwa pamoja na wao farasi 20. Walam yazal saira hatta maqtali ashabi ar-raji'i, na aliendelea kwenda mpaka alipofika mahali walipouliwa watu wa ar-Raji', sisi wale ashabu ar-Raji' walipouawa pale katika masahaba, mpaka akafika pale. Fatarahama alaihim, akawaombea rahma juu yao, wadaa lahum, na akawaombea dua wao. Walamma sami'a bihi Banu Lihyan tafarraqu fil jibal, walipomsikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam Banu Lihyan, wakati Banu Lihyan walipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam walitapanyika katika milima, wakimbia milimani huko wakatawanyika. Faaqama alayhi salatu wassalam bidiyarihim yawmain, akakaa akafanya ukazi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafanya makazi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miji yao kwa siku mbili, akakaa pale pale hakuondoka. Yab'athu saraya fala yajiduna ahada, anatuma vikosi hawampati yoyote. Anaweza kutoa kikosi kimoja tu 30, nendeni upande huu, na nyinyi 30 nendeni upande huu, watafuteni, lakini hawakupata mtu. Thumma arsala ba'dhan min ashabi liyatu Usfana, kisha akawapeleka baadhi katika masahaba zake ili waende mpaka katika mji wa Usfan. Akakitoa kikundi kimoja pale, akamwambia nyinyi elekeni upande wa Usfan, hatta ya'lama bihim ahlu Makkah, ili wawajue wao watu wa Makka. Nendeni mpaka Usfan, watu wa Makka wajue kwamba nyinyi mmefika hapo. Fayudakhiluhum ar-ru'b, ili iwaingie wao hofu, ili awaingizie wao hofu. Fayudakhiluhum ar-ru'ba, ili awaingizie wao hofu, wasikie kwamba kuna Waislamu wamefika mpaka katika mji wa Usfan. Usfan ni karibu na Makka. Fadhahabu ila Qura'i al-Ghamim, masahaba wale waliotumwa wakaenda mpaka katika mji wa Qura' al-Ghamim. Thumma raja'a alayhi salatu wassalam ila al-Madina, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akarejea Madina. Wa huwa yaqulu, na hali yakuwa anasema, aibun taibun lirabbina hamidun a'udhu billahi min wa'tha'i as-safari wa ka'abati al-munqalabi wa su'i al-manzari fi al-ahli wal-mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu Muslim min hadith Abdullah bin Umar, akawa anasema aibun, dua ya kurudi safari, mtu akitoka safari arudi nyumbani, anasema aibun, hali ya kuwa aibun, sisi ni wenye kurudi, taibun, ni wenye kutubu kwa Allah, lirabbina hamidun, ni wenye kumhimidi Mola wetu tu, sisi tunamshukuru yeye na kumhimidi yeye tu. A'udhu billahi min wa'thai safari, najikinga na ilinda kwa Allah kutokana na mashaka ya safari. A'udhu billah, nataka hifadhi Allah, Allah nilinde, anihifadhi min wa'thai safar, kutokana na mashaka ni taabu za safari. Wa kaabati almunqalab, na huzni za mageuko, huzni za kurudi, mambo mbalimbali ya kuhuzunisha, nikinge Allah. Wa su'il mandhari fil ahli wal mal, na mandhari mabaya kwa ahli na mali, yani kirudi nisije nikakuta mambo mabaya kwa ahli zangu na mali yangu, Allah nikinge na hilo. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaomba dua hiyo, aibun taibun lirabbina hamidun a'udhu billahi min wa'tha'i safari ka'abati almunqalabi wa su'i almanzari fi alahli wal mal. Naam, اقرأ.
باقي الوقت باقي ما زال.